Kwingineko ni kuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua anasema kuwa serikali inajitahidi kukomesha maambukizi mapya ya HIV, mimba za utotoni na dhulma za kijinsia. Akizungumza alipokutana na mkurugenzi mtendaji wa UNAIDS Winnie Byanyima katika jumba la Harambee Annex Jumatatu, Gachagua alisema maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi miongoni mwa vijana ni tishio kwa mustakabali wa kitaifa. Kwa mujibu wa ripoti ya Baraza la Taifa la Kudhibiti Magonjwa ya Ukimwi ya mwaka 2022, angalau asilimia 52 ya maambukizi mapya 29,380 yalikuwa miongoni mwa vijana wa umri ya kati ya miaka 15 hadi 29.
Though the numbers have reduced drastically, we have a new challenge of our young people, the young population, the adolescent age, the teenagers, and it's quite worrisome because that is the generation that we rely on for developing this country, and that is a group that is mostly affected, and especially so during the COVID period. I think this of our young people staying at home and interactions among young people and being quite a bit irresponsible and probably lack of proper knowledge and education in matters HIV and AIDS has led to serious rise in number of infections as well as teenage pregnancies.